Football ni science. Mashabiki walivyoangalia na mwalimu katika mitazamo yake ni vitu viwili tofauti. Unajua, kwanza niwaambie watazamaji wenu kwenye football, mashindano kama haya, mwalimu cha kwanza anaangalia akiwa nyumbani namna ambavyo anavyoweza kuwabana wageni kuto kupata goli la ugenini. Goli la ugenini kwa mgeni kwake linakuwa bora sana, na ndio maana mwalimu focus ya kwanza jana alipoingia, namna ambavyo first half anapataje goli. Bahati nzuri mwalimu plan yake imekuwa inafanyaje, imewin first half, tunaongoza. Second half hawezi kuifungua timu kama alivyofungua first half. Maana yake kwamba alipokwenda kuifungua timu ikapata bahati mbaya kwamba mgeni akija kupata goli, maana yake wewe anakutengenezea mlima mrefu wapi? Ugenini unapokwenda kucheza. Kwa hiyo mimi na imani kubwa na mwalimu, ni mwalimu mzuri. Hapa tumefika kwa nguvu zake na ina imani kwamba atatufikisha fainali.
Volcano Elie Mpanzu Kibisawala.
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo kwenye klabu ya Simba, na sio Volcano tu, Elie Mpanzu. Wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wazuri, wachezaji bora, kwa sababu hapa tumefika si kwa sababu ya mchezaji mmoja tu. Tumefika hapa kwa sababu ya combination ya timu kwa wachezaji wote.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba Sport Club? Kuna baadhi ya mashabiki kama wameshakata tamaa hivi, wanaelewa kienda Madiba kule hawatoki.
Waandishi, mnawasemea sana mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wana imani na timu yao. Mashabiki wa Simba watatoa support timu yao. Mashabiki wa Simba watabaki na dua na sala kuiombea timu yao. Tunaamini kwamba timu yetu mwaka huu itakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kwa wale mashabiki wote waliokata tamaa ndio ujumbe wao.
Hakuna mshabiki wa Simba aliyekata tamaa, mnawasemea. Kwa nini waandishi mnakuwa kipaumbele kuwasemea mashabiki wa Simba?
Maoni yao Sheikh Kisugu.
Hakuna mshabiki wa Simba aliyekata tamaa. Washabiki wa Simba wote wanasimama kwenye dua na sala kuhakikisha timu yao inafanyaje? Inakwenda. Na tunakwenda kucheza fainali na tunakwenda kufuzu tukiwa South Africa.
Safari hii mnafuzu?
Tukiwa South Africa.
Chamou Karaboue kiwango chake, performance yake. Jana aliumia kumaliza dakika zote. Mwalimu akafanya rotation, Debora Fernandes Mavambo akaingia ngoma akashuka chini. Pengine akosekana, kuna hofu kwa Simba Sport Club.
Simba na wachezaji zaidi ya 28. Akiondoka mchezaji mmoja mwingine anakuja kukava. Na mimi siku zote wa imani yangu inanipa mpira umeondoka kwenye namba, mpira unabaki kwenye nini? Kwenye mbinu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo tutakapokwenda kumkosa ikawa tokea bahati mbaya, mimi nafikiri kwamba kuna mchezaji mwingine atakuja kukava nafasi yake.
Kagoma.
Mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, mchezaji ambaye thamani yake kubwa sio thamani yake ya milioni 30.
Thamani yake kubwa
Ni thamani yake kubwa sana, thamani yake sio milioni 30. Moja katika wachezaji bora kabisa wenye uwezo mkubwa hivi sasa katika Tanzania, basi lazima mtaje Yusuf Ali Kagoma. Nafikiri mmeona performance yake, ni mchezaji ambaye anapambana, ni mchezaji anaonyesha alichokuwa nacho. Mimi naamini mwalimu bado anaendelea kumwamini, atatuonyesha kikubwa zaidi hapa.
Joshua
Pale kuna kitu uwanjani kilikuwa kinaitwa VAR. Na pambano baada ile kusimamishwa, refari akaenda kuiangalia vizuri. Mwamuzi aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria 17 sheria namba 5 ni refari, amekwenda kujiridhisha. Nani mwingine anayelalamika kwamba lile sio goli?
Watu
Nani?
Mashabiki.
Watajeni, mbona mnaogopa? Sasa hivi na wao wamegeuka VAR. Si ndio? VAR yenyewe imekubali kwa goli, wao hawataki, si ndio? Wapeni firimbi wachezeshe.
Ila Sheikh Kisugu, matokeo South Africa, matokeo yanakuwa sio upande wenu. Mara kadhaa mkienda South Africa mnapoteza, mnaenda mcheza dhidi ya Orlando Pirates mkapoteza kwa bao 1-0. Kaizer Chiefs pia mlipoteza. Pengine safari hii kuna mabadiliko ambayo unaona kwenye kikosi chako.
Tunakwenda kucheza mechi nyingine, tunakwenda kucheza na timu nyingine na plani itakuwa nyingine. Tunakwenda South Africa mwaka huu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zilizopo, tunakwenda kupata matokeo ndani ya Durban.
Okay, shukrani.
Asante sana.